Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wala pasitokee kiongozi yoyote ndani ya serikali atakayesema chama kinanifatafata. Lazima chama kikufuatefate. Kama hutaki kufuatafuatwa na chama, ondoka upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri. Chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje. Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafuata. Chama lazima kiangalie matokeo halisi ya miradi inayotekelezwa kule. Na mimi nawapongeza sana kamati za siasa mbalimbali za wilaya, za mikoa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakifuatilia hiyo miradi. Endeleeni kwa nguvu zote. Mimi mwenyekiti wenu niko pamoja na ninyi, kafanyeni kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Kasimamie hili. Msikae kimya mnapoona miradi ya serikali inadorola. Waelezeni viongozi wa serikali kwenye wilaya na mikoa husika, na mkiona hatua hazichukuliwi mjulisheni hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninyi ndio watawala. Tulizunguka kufanya kampeni ili tutawale. Sasa uwezi ukafanya kampeni huko unampigia chagua Magufuli, chagua mbunge, chagua diwani, halafu kishapata utawala anakuja tu mtu pale anaanza kukutawala wewe bila kumuuliza swali lolote. Jeuri ya kutawala ni kutawala kweli. Anayekuja pale ni mtumishi, wewe ni mtawala. Ili mradi tu msivuke nje ya mipaka na sheria za nchi. Kwamba Mheshimiwa Rais amesema mimi ni mtawala, leta hela hapo. Hapo tutakuwa tumepoteza sifa ya kutawala vizuri. Ndugu zangu, jukumu lingine kubwa ni kuitetea serikali na kuyatangaza mafanikio. Pametokea mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kipindi cha zaidi ya miaka 4 iliyopita. Jukumu hili ni muhimu zaidi hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Ninafahamu wengi mmekuwa mkijitahidi sana kuyatangaza matokeo na mafanikio ya serikali yenu, lakini tufanye zaidi. Na nitashangaa sana endapo bado kutakuwa na kiongozi wa CCM wa mkoa ama wa wilaya ambaye hayatambui mageuzi makubwa yaliyotokea tangu tuingie madarakani. Ni mengi mno. Najua Mheshimiwa Polepole alikuwa anajaribu kuyaeleza hapa, hawezi akayamaliza. Hawezi. Ninajua ni mengi mno. Wewe ukienda tu kwenye afya, budget ilikuwa bilioni 31 mwaka 2015. Leo budget ya madawa ni bilioni 270. Hospitali za kata hizi, vituo vya afya vilivyojengwa katika kipindi hiki ni zaidi ya hospitali 352 na za wilaya ni zaidi ya 69. Wakati tangu tupate uhuru hospitali za wilaya zilikuwa 77 kwa miaka yote. Lakini katika kipindi hiki kifupi hospitali za wilaya 69. Mifano ni mingi mno. Huduma za umeme, vijiji vilivyokuwa vinapata umeme Wakati tunaingia madarakani katika awamu hii vilikuwa 2000 na kitu. Leo ni zaidi ya 8,400 na kitu vinavyopata umeme. Umeme umeongezeka mpaka leo hivi ninavyozungumza tuna surplus ya umeme zaidi ya megawatts 300. Na tunaendelea kutengeneza miradi ambayo kwa kweli hakuna mtu alitegemea kama tutafanya miradi ya namna hiyo. Kwa sababu tulikuwa tumezoea kila mahali mtu akienda kujibu tunasubiri wafadhili. Kila nini nini hatujapata hela za wafadhili. Wafadhili ni sisi wenyewe. Na ndiyo maana tulipobana eneo moja la ufisadi, kwa sababu fedha hizi zetu zilikuwa zinatumika ovyo sana, tumejikuta tuna fedha nyingi. Fedha zilizoko sasa hivi zinaweza kuendesha nchi zaidi ya miezi sita, miaka sita, miezi sita na miezi mitatu. Hata kama tungekuwa hatuna hela hatukusanyi hata leo, miezi 6 tutasurvive. Na ndiyo maana tunapata fedha za kujenga miradi mikubwa. Huu mradi wa standard gauge wa umeme gharama yake ni trilioni 7.26. Unajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na mradi unaendelea huko kwenye hatua nzuri sana. Na reli itakayokuwa inatumia spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa, na ni ya umeme, na umeme upo. Na uzito utakaokuwa unabebwa kwenye axle si tani 25, ni tani 38. Tuliomba mikopo, hawakutupa mikopo, tukabana fedha za mafisadi, tukajenga wenyewe. Huu mradi wa umeme, ndugu zangu, umepigwa vita sana. Lakini ulikuwa unapigwa vita kwa sababu watu walikuwa na interest ya Selous. Walikuwa wanavuna, lilikuwa shamba la bibi. Mule Selous palikuwa na airstrip, viwanja vidongo vidongo vya ndege 38. Palikuwa na hunting block, watu wanawinda wanaondoka wanavyotaka zaidi ya 47. Walikuwa wanavuna tu. Huku wanawaambia ninyi ni hifadhi, mtamaliza mazingira. Wao wanawaua wanyama, wanajenga uwanja wa ndege humo ndani, wanakuambia wanaua uwanja wa mazingira. Wanyama wale ni wetu. Nchi hii tumepewa sisi na Mungu. Ndio maana tukasema tunajenga. Hatukupata mkopo popote, tukatafuta fedha zetu sisi kama Watanzania. Trilioni 6.5 tukatangaza tenda. Sasa bwawa la Nyerere linajengwa, na hiyo tumeigeuza imekuwa hifadhi ya taifa zaidi ya kilomita za mraba 50,000. Na ndiyo imekuwa hifadhi kubwa. Watalii watakuja kule, wataleta pesa. Pesa ambazo zilikuwa hazipatikani. Nchi hii nafikiri ndio Adeni ya Mungu aliyotupa kabisa. Ndugu zangu wana CCM wa Tanzania, hakuna nchi tajiri kama hii. Tulipumbazwa kwa maneno. This country is very rich, nikizungumza Kisukuma. Gusa mahali popote. Ukienda Ruangwa kule kuna madini yanaitwa graphite. Hatujaanza hata kuyachimba. Ni mabilioni ya fedha. Ukienda Karagwe kule kwa Waziri Nkende tuna mabati, tuna tini. Ukienda Ngara kule kuna niko. Dhahabu iko kila mahali. Ukienda Shinyanga kule watu huwa wana maganzo pale, anachimba choo anatoka na almasi. Hiyo ndiyo Tanzania. Na ni ukweli, Shinyanga nasema uongo?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.